Au ndugu yake Madebe?
Naona mngemfuata mzee Kibangameno angesaidia kutatua haya yote.
Afu wewe binti
Mimi Paji.
huyu Paji. Bwana wewe samahani.
Tuchukue hata chuma uani huko tuvunje hapa. Alafu hayo mambo mengine tutazungumza nyumbani.
Hilo linawezekana, lakini yule kijana amesema kuna mtu anakuja.
Kwani sisi tuna shida ya watu hapa au tumemfuata mwenetu? Huyu achana naye, sababu ni moja tu. Watu waliungana kwa kutaka kumwangamiza Mtamu. Sasa kama alitaka watu, sisi tumefika saa ngapi?
Hebu tutumie hata dakika 6 tu, alafu utafanya unachokusudia shemeji.
Na wewe sasa naona unanigeuka. Wewe ulinifuata mimi ili nikupe nguvu kwa ajili ya kumfuata mwenetu. Sasa haya mambo mengine tena unaleta wapi? Sasa naona unanigeuka. Na kuhakikishia ushirikiano wako utapotea hapa na wala hautoamini.
Hivi unajua kilichomtokea yule chanzo chake ni ugani?
Sijakuelewa.
Usiponielewa wapi?
Unaposema ugani,
Mtu anapofiwa na mumewe inamtokea nini siku 40?
anakaa ndani na nguo nyeusi,
Anakaa ndani na nguo nyeusi, eh? Anaitwa nani maona mama huyo?
anaitwa mjane.
Anaitwa mjane. Sasa kwa mwanaume ni mgane, isipokuwa yeye akae ndani, anatakiwa apate muda wa kutafakari na aweze kupoteza taswira ya yule aliyekuwa naye awali. Labda usichokijua ni kwamba mwanaume kinachomuumiza kwa mwanamke ambaye aliishi naye muda mrefu ni mazoea na wala sio mapenzi kama mwanzo. Sasa wewe kutaka kushiriki mapenzi na mgane ni kujitafutia uzito wa baraka dhidi yako.
Kwani mimi nashiriki na mgani nani?
Wewe si unataka kuingia kwenye mahusiano na samaki, eh? Mtu ambaye hajamaliza hata fungate ya kifo. Vuta subira, endelea kumwona mapozi kwa macho ya roho. Nimemaliza.
Huyu kijana alitumika tu, eh? Na Madebe alifanya hivi ili kufanikisha hatua yake ya yeye kuoa Kimwali. Sasa wewe ukisema umchukie huyu kijana haina maana yoyote, eh? Ukizingatia yeye kashakuwa mshenga tayari.
Mimi nakuelewa, lakini kwa hapa ilipofikia, je, kuna usalama gani kwenye ndoa?
Kiukweli hakuna usalama, eh? Lakini ukiachilia mbali huyo mdugi na shemeji yako walioenda kumfata Kibangameno, na mimi nimekuja kuongeza nguvu katika kutafuta nafuu ya binti yetu.
Sawa, nimekuelewa, lakini mtoto ndo ameshafungiwa toka asubuhi. Mimi nafanyaje?
Mimi sioni hata kosa la Govi hapa. Kwanza kakuepusha kwa kukupa elimu. Sababu ni kweli huwezi kuingia kwenye mahusiano haraka hivyo na mtu katoka kumzika mkewe.
Hapana kifua. Sio kwamba naumia kwa kusubiri mahusiano. Hapana. Ila nalia kwa nini samaki hakunikazia tangu kitambo? Angenikazia leo lisingekuwa penzi jipya.
Mtu alikuwa anakufuatilia muda mrefu, unasema hajakaza. Wewe Wewe ulikuwa unataka afanye nini? Jamani. Hapana, mimi hapo namtetea Samaki kwa kweli.
Simtetee kifua. Wewe unajua jinsi gani sisi wasichana ambavyo hatuwezi kukubali haraka hivyo bila kupitia mchakato wote. Ukizingatia Samaki alikuwa kwenye mahusiano ya ndoa.
Basi sawa. Tusimalize maneno. Kikubwa hapo kinachohitajika ni kusubiri hiyo miezi miwili iishe, au mfanye siri kubwa kama Samaki atakuelewa.
Niache nimuonyeshe gaidi wa binti yangu huyu.
Hapana mzee Tembo, ungesubiri walau dakika 2, lakini sio kama hivi bwana.
Sio hivyo. Mimi siwezi kufuga malazi wakati dawa naijua. Watu wa aina hii ukiwachekea chekea hawa ni sawa na kufuga nyuki kwenye chumba cha watoto.
Unaona? Unaona govi napigwa, unaona?
Nimeona ndugu yangu, lakini hebu kuwa mvumilivu kidogo.
Yanakuwa na subira, napigwa nyumbani kwangu, nakatwa na mtama tena mbele ya bendera.
Sawa, lakini hapo sasa utakuwa unazidisha dozi mzee Tembo, eh? Hebu subiri.
Alafu unaniambia niwe mvumilivu.
Bwana Madebe, hebu naomba funguo.
Funguo ndo dawa ya mimi kupigwa.
Mpe.
Haya ni mateso bila chuki govi. Haya ni mateso bila chuki.
Sikiliza ndugu yangu.
Mimi kwa pesa kupata ajali naona sawa tu. Alichokosea Mungu kumwacha akiwa hai.
Useme hivyo Ndola. Kumbuka yule ni shemeji yangu.
Hi? Acha undondocha wewe. Dada yake kasha kufa. Wewe ndugu unaendelea wapi tena? Au umeweka msukule?
Useme hivyo Ndola. Kumbuka hata wewe ushawahi kufumaniwa na mke wa mtu.
Sasa wewe uone Madebe anavyoniandama. Sasa mimi napata wapi nguvu ya kumpenda pesa? Aliyakuwa yeye ndio chanzo cha kusambaratika familia yangu.
Wewe Ndola ana roho mbaya kiasi hicho eh? Nilikuwa sijakujua.
Ndio ujue sasa. Mimi mtu akiingia kwenye anga zangu huwa sina upendo naye tena. Nenda kamtafute mwenyewe Kibangameno. Na kwa tabia ya ukoo ule usikute na wewe umetembea na mkewe Kibangameno.
Dondola, unavuka mipaka. Unajua kuheshimu.
Umeona? Mimi sija kuheshimu wapi sasa? Na kama sio kweli kwa nini uchukie? Kwa hiyo kwa nataka niseme tusubiri hitima iishe ndio ndugu ufe au? Hebu toka hapa.
We mjinga we, washukuru watetezi hawa, la sivyo ningekuonyesha nguvu ya mshikagobole. Nyawe,
Mbona inaonekana kama uvumilivu unataka kunishinda hivi? Eh? Mzee Tembo, usitake nikuoneshe taaluma yangu ya upande wa pili. Sitaki.
una taaluma gani nyauba we? Kama una nguvu njoo kati tuzichape hapa. Mtu mbili. Nakupa dakika 3 watakuzika hapa.
Mzee Tembo, hebu achana naye. Kwenye hili tungesubiri maamuzi kwanza.
Lazima tumpe ukweli wake mjinga huyu. Yeye amepewa ujumbe, anajiona kama anaweza kufanya chochote nchi hii. Sasa nataka ajue kwamba tunaweza kumpiga makofi na asifanye lolote hapa.
Kwani wewe unatakaje Mzee Tembo?
Mimi nataka ndondi. Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Unatishia tonge lenye mboga kwenye mdomo wenye njaa. Mimi nimekuja kupigana na nimekunuia. Hayo mengine ni mengineyo tu.
Wewe ungekuja kupigana ungekuja na refa hapa. Ungekuja na refa hapa. Eh?
Hebu subirini kwanza. Hebu subirini kwanza. Kwanza tulimalize hili. Tuvute subira ndugu yangu. Ili halijaisha mataka mengine.
Haji. Mbona haiko sawa leo kifua?
Hakuna kitu Samaki, ila ningependa umwache Paji kwa kipindi hiki.
Kwa nini unasema hivyo Kifua?
We ni mgane.
Kivipi yani?
We elewa tu hivyo. Cha msingi maliza kwanza msiba salama, mambo mengine yataendelea.
Unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Please try again later.
Sasa huu nao ni ukandamizaji, eh? Na hiko anachokisema sio maamuzi ya busara.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi nilivyoenda kumuoa Mtamu nilifuata utaratibu wa baba yake mzazi. Sasa yeye anapokuja hapa kwangu na kutumia nguvu, hii ni busara ya wapi jamani? Na hii ni sheria ya wapi?
Tumekubaliana mimi ndiye kiongozi wa kikao hiki, ndio?
Ndio.
Sasa bwana Madebe, unapouliza maswali kama hayo unanichanganya. Sisi wote hapa tunajua kama wakati wa kumuoa wewe ulifuata utaratibu, lakini umekosea utaratibu kipindi cha adhabu.
Kwani kuna namna ya mtu kumpangia utaratibu wa kumwadhibu mkewe akikosea?
Upo eh? Wewe huwezi kutaka kumwozesha mkeo kama binti yako kwa mwanaume mwingine, alafu sisi tukakuangalia tu. Hata kama umebuni adhabu mpya kwa mdhinifu, basi kwa adhabu hii sisi wote hapa tunakaa upande wa mdhinifu, si ndio jamani?
Ndio.
Sasa nilitakiwa nifanye nini mimi baada ya kumfumania? Eh? Nifuate hukumu ya dini au serikali?
Madebe, hukumu yako uliyochukua ya kutaka kumuozesha mkeo kwa mwanamume mwingine, hii inakosa tafsiri halisi kwamba umemsamehe au humpendi. Na cha pili, ukimuozesha mkeo kama adhabu ya fumanizi, hiyo adhabu inaisha lini akiwa huko mbeleni?
Haya, kwa hiyo nyinyi mmeamuaje?
Sisi tunataka kuondoka na mwanetu.
We Mtamu.
Abe.
Mimi ndo shangazi yako. Unataka kwenda nyumbani ama unataka kubaki mbilini?
Mimi simtaki tena Madebe kwa sababu halikuwa chaguo langu. Yeye lilikuwa ni chaguo la mama. Na hata hivyo nikiwa nashiriki naye si silaha yoyote ile. Kwa hiyo nikisema naendelea kubaki bado tu siwezi kuwa na amani, sababu siwezi kuzaa na mzee kama huyu.
Shangazi, mimi niseme nenda naye tu huyo Mtamu. Mimi nitaongea na Madebe, nadhani atanielewa. Na hichi kikao mimi nikigairisha.
Chaki, oh Chaki, Chaki, oh Chaki. Ona misimamo imegoma kabisa kusimama, mpaka mitazamo ipo kimya kwa visa inauma.
Uongozi kikomo, chama kimepitisha kunitema. Fumanizi nalo limo, mke nimeachishwa kwa lazima. Chaki, oh,